Mtazamaji wa Kaskazini Mix, makala yangu ya leo nitakwenda kuelezea kuhusiana na busha. Hivyo basi nakusisitiza kusubscribe kama haujasubscribe ili kupata mengi yanayojiri hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this busha ni nini? Busha ni hali ya kujaa maji katika mfuko wa korodani. Hali hii hutokea kunapokuwa na mkusanyiko wa maji ya tabaka mbili za utando unaozunguka korodani. Inakadiriwa kuwa 1% ya wanaume wote duniani huathiriwa na tatizo hili. Kwa hapa nchini, tatizo hili limekuwa ni maarufu sana katika maeneo ya mwambao wa pwani, kiasi cha kukisiwa na imani tofauti. Tatizo hili huwakuta wanaume wote, haijalishi ni mzee ama kijana. Kwa kawaida mabusha hayana maumivu wala madhara yoyote. Kwa kawaida watoto wa kiume mabusha huanza kutokea kipindi wakiwa tumboni. Sababu zinazopelekea mabusha. Kuna aina mbili za sababu zinazopelekea mabusha. Sababu ya kwanza, utando unaotanda korodani kujaa maji kwa hali isiyo ya kawaida. Sababu ya pili, kupungua kwa ufyonzaji wa maji katika mfuko wa korodani. Ongezeko la uzalishaji wa maji linaweza kutokana na sababu zifuatazo: majeraha katika korodani, kujinyonga kwa korodani, uvimbe katika korodani. Twende tukaone dalili za mabusha. Korodani kuwa nzito, kichefuchefu na kutapika, kupoteza nguvu za kiume, kujisikia vibaya katika maeneo ya kinena mpaka mgongoni, kupatwa na homa kali isiyokuwa ya kawaida. Hizo ni dalili za mabusha. Twende tukaone matibabu au jinsi ya kuweza kutibu ugonjwa huu. Kwa watoto wadogo, mabusha huweza kupotea yenyewe ndani ya mwaka mmoja, lakini endapo itakuwa haijapotea itabidi kufanyiwa upasuaji. Lakini kwa watu wazima, mabusha huweza kupona yenyewe pasi na kutumia tiba. Hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na busha. Kuzidi kupata mengi, subscribe kwa kubonyeza button yenye alama nyekundu hapo chini ili uweze kupata mengi mengi na zaidi yanayojiri hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix.